Bwana Yesu asifiwe. Ngoja leo tujifunze pata funzo hata fumbo hata moja. Leo fumbo letu tujifunze maana ya chungu au sufuria. Sasa kazi ya chungu tunaijua. Kazi ya chungu ni kufanya nini? Ni kupika chakula. Sasa twende nanili. Kwa hiyo nanili, sasa maana ya kupika chakula maana yake ni kufundisha watu wa Mungu. Halafu moto ni neno la Mungu. Kwa hiyo chungu kile au sufuria ndiyo kanisa au dini. Sasa kwa hiyo tunaangalia kuna moto tayari, kuna sufuria, tunaona kuna sufuria kanisa, kuna moto neno la Mungu, halafu kuna kupika ndio kufundisha neno la Mungu, halafu pia kuna chakula ndani. Sasa chakula kile ndani kuna chakula ambacho kinachoharibika na chakula ambacho hakiharibiki. Kwa hiyo chakula, Yesu mwana anawaambia chakula hiki niwapacho ni kile chakula kisichoharibika. Lakini vyakula vya mwili huwa vinaharibika, lakini ukiwa neno la Mungu ndani yako linaishi milele, ni kama chemichemi ya uzima. Kwa hiyo haliharibiki. Kwa hiyo ukitaka kujifunza vizuri, utaenda kusoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 28. Kwa hiyo alafu pia tutaenda kujifunza, hiyo ni klipu nyingine.